Karibu sana kwenye Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.
Yes, awali gani ndugu watazamaji wa Bennyclassic TV, kwa mara nyingine tena kwenda kupiga story moja mbili tatu na Pascal hapa. Ya, najua ni mwana sanaa na anafanya vizuri hapa kwetu Kenya. So mkae tayari kwa machache nitakao piga naye. Bwana mambo vipi?
Poa.
Kwa poa sisi. Mbona kuona unapoa, shida nini?
Nimeshashiba kwa nasikia usingizi.
Ukishiba ndio hivyo.
Nasikia usingizi.
Watu kula wanahisi labda kuna mtu kauvuruga au nini.
Mimi hamna ambaye anaweza kunivuruga, nasikia usingizi.
Hakuna, ni usingizi. Ushashiba mambo yanakuwa fresh.
Ya, nataka nilale.
Au si? Ya, tukiachana na hayo, kwanza vipi kuhusiana na kazi yako sasa hivi inaendeleaje?
Kazi zangu ziko vizuri.
Ya,
Hamna kilichoharibika, kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa.
au si? Ya, pia tukiachana na hayo, tunajua vipi kuhusiana na award sasa hivi, unajipangaje kuhusu award? Unaamini utachukua nini?
Yaani hamna kitu ambacho sifikirii kama hicho.
Yaani hichi ndio unafikiria kabisa kila ukicha.
Yaani sifikirii kifupi, yani nikwambia hamna ambacho sifikirii kama hicho.
Au fikirii?
Yaani ina maana sikifikirii kabisa.
Kwa nini? Kwa nini sasa usifikirie?
Sasa mimi nifikirie lipi nisaidie nini? Yaani mimi sivi ah ah.
Wewe si mwana sanaa lakini. Kwa una mwana sanaa.
Yaani mimi ni mwanasanaa lakini masuala ya award kichwani kwangu hayapo.
Hayapo. Sasa ndio tunataka kujua iweje sasa usijiingize kwenye mambo ya sanaa sasa hivi wasanii wengi sasa hivi wanachofikiria ni award tu.
Yaani ni wengine sio mimi. Yaani mimi sifikirii award.
So
Kama wenyewe wanaifikiria it's okay. Lakini kwangu mimi sivifikirii, siviwazi wala nini. Kwa kama wameniweka huko waweke tu.
ya sasa hiki kwa mfano ikitokea kwenye Queen Video ya ukatoka wewe, hilo swala labda unalizungumziaje kuhusu?
Ya mimi kwanza sio kwenye video kwa sababu kwanza sivijuagi.
Maana sisi tunahisi una mambo mengi, mara kwenye video, mara sijui mwigizaji, mara nyimbo, ndio kama hivyo.
Yaani mimi
Labda tungependa kujua unakoegamia kwa sasa hivi kwenye kazi yako moja ni ipi?
naegemea kwenye movie, masuala ya kwenye video mimi siwezagi, yani masuala ya kujengua.
Movie. Hawezi. Ya, pia nikiachana na hayo, ya kuna gumzo inatanda mtaani siku hizi unatoka na Brother P. Labda hiyo swala imekaje pale.
Mimi sitoki na mtu.
Hautoki. Labda tungependa utuambie serious, maana tunaona kama vile kidogo hauchangamki. Ingebidi kwanza uchangamke ili watu wakuelewe.
Yaani mimi niko vizuri lakini swala la kutoka na pia hapana.
Hamna kabisa.
No, no.
Kwa hiyo vipi kuhusiana na mahusiano yako wewe pamoja na nani na Speed Beat yanaendeleaje kwa sasa hivi? Maana tunaona siku hizi kama mpo kama zamani.
Yaani kama unaona hayapo hauyasikiagi na maana hayapo.
Hayapo. Ila lisemalo lipo na kama lipo litakuwepo.
Yaani ndio hivyo yani vile ambapo mnaona havipo ndo havipo kabisa. Haviwezi kulazimishwa vile.
Labda tutegemee kitu gani kwa sasa hivi kulingana na kazi yako ya uigizaji?
Sasa hivi kuna kazi ambayo iko mezani ya sungusungu. Japokuwa sungusungu sijashiriki ila ni ya yani sasa hivi tunafanya kazi na timu Kizazi Kipya ndio ambao tukiongozwa na Jackson wa Kizazi Kipya.
Ya kizazi kipya au vipi? Au si?
Kwa hiyo kazi ambayo iko mezani sasa hivi ni sungusungu. Ina maana ipokeeni vizuri sungusungu, ni kazi nzuri, inaelimisha, inaburudisha. Yeah.
Au sio?
Ndio.
Ya, pia tukiachana na hayo tunaelewa kweli leo ni birthday ya mtoto wako au sio? Ila tunaona kidogo hujaalika, hujatupasha hata vialiko nini, labda tungependa kujua hapo sababu ya leo kufanya wewe usiweke sherehe ni nini labda.
Yaani birthday ya mtoto inahusu watoto, birthday ya mtu mzima itahusu watu wazima.
Au sio?
Kwa hiyo ingekuwa ni ya kwangu.
Kwa ya tayari ungeuliwasha au sio?
Yeah. Lakini kwa sababu ni ya mtoto itahusu watoto. Kwa hiyo sasa hivi nipo na maandalizi yangu, kuna vitu navyofanya kuanzia saa 9 saa 10 ndio patachangamka.
Ya, pia tukienda kwenye swala, tukirudi hapo nyuma kwenye swala la tuzo, ni msanii gani ambao unamkubali wewe kama wewe unaamini kabisa katika hii tuzo atachukua?
Mimi sijaangalia hata mmoja ambaye ninamkubali kwa sababu kazi za hapa kwetu waga ile nyimbo ambayo itakayotoka itakaonifurahisha ndio hiyo.
Kwa wewe nyimbo gani labda imekufurahisha?
Sijachagua. Mimi sijachagua yani.
Kwa hiyo hivi ndio unataka uchague ili umchague huyo mtu au vipi?
Mimi sipigi kura, simpigii mtu kura, yani kama jinsi ambavyo sipo kwenye vya tuzo, ina maana hakuna kinachonihusu, mimi naendelea na maisha yangu kama kawaida.
Au kwa nini sasa? Sasa ikiwezekana mashabiki zako wanakutizama wewe, iweje wewe usitizame watu wengine kuhusiana na kazi zao ili kuwasupport?
Mimi tunasapotiana, lakini si kwenye masuala ya tuzo, mimi mambo hayanihusu. Wakinitumia linki nitashare, nitaangalia, nita like, nita comment, Lakini kwenye masuala sijui ya tunzo, sijui vitu gani, sijui ndo nini, waanze kutumia oh link hiyo kwa wenyewe mashabiki. Mtu anachaguliwa na mashabiki. Mimi sio shabiki wa msanii yoyote, maana mimi mwenyewe natafuta mashabiki.
Oh, tuseme tu unao ndio inabidi sana wewe ili upate wengi kabisa kukuwadi au kukufuatilia, inabidi kwanza na wewe ushabikie wengine. Sasa wewe je, unakaa tu kivipi ushabikie mtu? Inawezekana pale kuna Nyagomeni kakubali wewe, sasa ndio kama vile tena haupo tayari kabisa kushiriki katika kazi yake. Sasa hapo hiyo swala labda inakaaje?
Mimi Nyagomani namkubali kama ananikubali kwa sababu nilianza kushirikiana nao muda mrefu. Kuna nyimbo yake sijui ilikuwa inaitwaje, long time sana.
Yeah, ulifanya naye.
Nilikuwa sijajikita kwenye masuala ya kuimba. Niliwahi kuwa video vixen wake. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye na support msanii wa aina yoyote, lakini kwenye masuala sijui ya tuzo mimi niwasupport nini? Niwachangie nini? Mimi sina ambacho sasa nikaongea kwenye masuala ya tuzo. Kwa kama wanafikiria okay, itakapokuwa ndio
Vile vile tu anataka tu support yako wewe tu kusema eti kwamba mimi, yani wakisema swala la tuzo nakubali msanii fulani, wakielewa tu hiyo neno basi hapo watakuunga mkono mara moja.
Jamani, mimi nawakubali wote.
Wote.
Of course.
Yani upo kote.
Mimi niko kote.
Au sio?
Ya, mimi sina ubaguzi, sichagui yoyote.
Kwa kizazi kipya akipita huko, P-boy upo.
Nyagomani
Yani wote.
Yani mimi wote, yani I think wote. Yani si hakuna ambako nimeegamia.
Na kwa nini hasa upende wote au ngoma zao unakubali zote, hakuna hata ngoma ambayo inakuchanganya?
Yani mimi wote kwa sababu wote ni wasanii.
Yeah.
Hakuna ambaye ninasema huyu ndo ambaye ni bora kuliko wengine, wote ni bora. Yule ambaye atakayotoa nyimbo yake itakaonipendeza kipindi hicho ndo nitakayemsikiliza.
Au sio?
Yule mwingine kesho akitoa mwingine nzuri naye pia nitamsikiliza. Kwa hiyo siwezi nikachagua.
Unaweza ukachagua kabisa.
Ndio.
Ya, pia tukiachana na hayo, neno moja kwa TV na kutizama hapa Bennyclassic TV na mashabiki zako wanaokuangalia kwa muda huu.
Jamani, sijui niwaambie nini, lakini mimi nawapenda.
Yeah.
Nawapenda sana. Lakini jambo kubwa ambalo mimi waga ninalihitaji, waga napenda nijue kilichoko ndani ya kila mmoja.
Yeah.
Kile atakachojisikia kuniambia. Yaani mimi nataka mniambie chochote.
Yaani chochote kile yuko tayari.
Yaani chochote kile mimi nitapitia niangalie.
Yaani hadi kwenye comment kule.
Mshabiki wa, yaani mimi nazungumzia comment.
Yeah.
Nazungumzia comment. Comment chochote kile itapendeza zaidi. Kwa sababu hapo ndo najua na ninajifunza, najua hapa nina shabiki wangu anapenda kitu fulani. Nina shabiki wangu ambaye ninamkera na lifestyle yangu.
Yeah.
Kuna shabiki wangu, yani hivyo.
Au sio? Yes, ulikuwa nami Lilian Queen Peace of mimi natikaga tu. Eh bana, usisahau kusubscribe WhatsApp channel yetu ili kwanza kupata new updates. Eh bana, leo tukuwepo site na msichana fulani anaitwa Chocolate, yani mwana sanaa anafanya vizuri hapa kwenye game. Eh bana, sina la ziada, tukutane interview nyingine. Bye bye.
Karibu sana kwenye Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.